Tunaongea na wewe.
Mjomba si anaendelea kuimba? Kwani hapa si ndo anaimba?
Huku anakupa maneno. Leo ni gubu tu.
Kwa sababu tumekubaliana, tumezungumza, ukienda pale unaweza kama hujapata mume basi utapata.
Ndiyo. Na utapata mume.
Sasa vinakuja vitu ambavyo vinakusaidia katika au shiriki.
Kwa hiyo nipige kigeregere.
Kigeregere kuonekana unashiriki.
Haya.
Kipo?
Kipo. Kipo.
Haya, funguka. Majirani mna shida je?
We jirani yetu umetuzidi leo mwenzangu. Lakini nakwambia tuko na wewe.
Jirani kawazidi wenyeji.
Leo tuko na yeye.
Mi gubu ngenga ndo maisha yangu.
Baraza limechangamka.
Tuko na wewe.
Mi gubu ngenga ndo maisha yangu.
Haya, tupande basi na hiyo twenzetu.
DJ iachie tuifuate hiyo.
Majungu hakika ninatuambia ukimwazima viatu na gauni anakuachia.
Anakuachia. Nyimbo siku nyingi hiyo.
Aishi naye vema nyumbani. Una kitu usimfiche,
Mwambie taabani, ikiwezekana tukakope mkono uende kinywani, usimpige mateke kisingizio kitu fulani. Eti umefanya nini jana akuliki leo ndani. Mtoto bado mteke, usimkomaze kwa ngumi, akikushinda mrudishe kwao, hajaua huyu. Mumeo kaenda kazini, akirudi salimia. Iachie wasikie, mimi nataka niwape hawa. Oh, atuolewe uzuri, unashindana. Fikiri saluni ndo inamaliza, unafikiri una nini?
Maneno anatuambia sie?
Kumbe.
Amna.
Anatuambia sisi.
Fikiri ukivaa wigi la milioni 5 ndo utapata ndoa.
Kazi unayo.
Umesikia sasa? Mjomba, kama ulivyosema sijui kama saa 8 inafika.
We.
Mimi mwenyewe sioni hiyo saa 8 ikifika.
Natafuta mchawi bila sababu bwana. Vitu vya maana ushiriki, vya kijinga ndo upo.
Leo kazi ipo.
Kwa mfano hiyo peji aliyokuwepo hapa, maana nilikuwa namchungulia peji hapa ya mabachi. Leo peji ya mabachi wanafuata nini?
Jamani.
Si anatafuta mume, sasa ndio nani ya kutafuta mume lazima uji.
Hawaendi hivyo.
Unaambiwa wanakwambia si chema chajiuza kibaya chajitembeza. Lakini sasa ukisema kibaya chajitembeza, kama ukikaa ndani tu nani atakuona?
Lazima utoke.
Lazima utoke, lazima ushiriki, lazima ukague, upite pite huku na huku.
Haya.
Kibaya chajiuza, kizuri chajitembeza.
Ulizeni mwambiwe.
Ndiyo.
Ulizeni mwambiwe.
Tupe maana basi.
Kwani shida nini?
Ala. Ulizeni mwambiwe. Hayaendi hivyo mnavyofikiri.
Yanaendaje?
Yanaendaje mjomba?
Yanaendaje?
Niambieni mlichoniitia mimi bwana, ende zangu nishachoka.
Kachoka kabla kazi haijaanza. Kabla hatujakwambia tulichokuitia, kwanza kabisa ni kukaribishe Fei Heroes Fitness Club, gym ya kisasa kabisa ambayo inatazamana na bahari, iko Azura Beach, Kawe, jijini Dar es Salaam. Karibu ufanye mazoezi, ujenge afya ya mwili pamoja na akili. Hapa utakutana na wakufunzi ambao wamebobea katika shughuli hii ya mazoezi, kukufundisha kuhusiana na chakula, matokeo sahihi ambayo unatamani kuyapata pale ambapo unafika Fei Heroes Fitness Club. Lakini pia si pale tuna swimming pool na tuna walimu ambao wanafundisha kuogelea, tuna uwanja wa tennis, lakini pia tuna mazoezi ya nje pamoja na ya ndani. Karibu kama wewe unaanza mazoezi lakini wewe ni mzoefu, unatafuta sehemu ambayo utakutana na wazoefu wenzako na upate matokeo zaidi, Fei Heroes Fitness Club ndo sehemu sahihi kabisa. Tuko Kawe. Piga simu upate maelezo zaidi. Namba ni 0786 089 780, 0786 089 780. Karibu sana tufanye mazoezi. Sisi pia ni wanafamilia pale, tunajenga mwili. Mjomba kaniambia mimi pia nazidi kuwa mtoto badala ya kuzeeka, nikamwambia mazoezi hayo Fei Heroes.
Na sasa unajua nitaka nirudie tena hilo swali, lakini ulivyokuwa unasoma hiyo habari ya fail nikagundua kumbe inawezekana pia ndio siri ilipojificha. Na wewe jirani
Mazoezi.
Nafanya.
hapo hapo.
Nafanya.
Karibu na wewe mjomba.
Sasa kwa hiyo unafanya kama mwanafunzi kama mzoefu?
Nafanya kama mzoefu, sio mwanafunzi.
Makila toka na kufahamu naona mna mabadiliko kwa vile vile unazidi kuwa mbichi.
Kuna
Mnafahamiana siku nyingi.
Sana. Sana. Na tukienda off camera pia tunaweza tukakwambia.
usiongee mengi basi.
Mazito. Sitaki hata kujua maki hayanihusu.
Usiongee mengi.
Sio shughuli zangu. Turudi kwenye kile kiporo ambacho tulikiacha. Kwanza ulichagua fainali ya Alikiba na BN, ukasema utakuja kutuambia kwa nini umechagua kusikiliza huo wimbo, ama ndo unausikiliza na kuupenda sana.
Ya ni wimbo mimi na upenda sana kiukweli, na Nikasema siku nikija kuulizwa swali kama hili sijui nitakuja kujibu nini. Niliposikiliza kwa mara ya kwanza nilihisi kama wimbo ambao nimeshawahi kusikia before. Kwa sababu nilikuwa natafuta wimbo ambao sijui nielezeje, lakini ni wimbo ambao nahisi kama nilishiriki katika kuandaa. Yani nahisi si kama nimeshiriki. Yani ni wimbo ambao nauona kama sehemu ya mimi, sio ulivyoingia ulivyotoka, haukuwa wimbo mpya kwangu. Ni kama wimbo ambao nilishawahi kusikia wakati ndio nilikuwa nausikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimependa namna ambavyo mixing yake imefanyika, nimependa arrangement yake, mdundo wake, tone yake, title yake. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinanifanya. Kwa hiyo umekuwa ni sina jibu la moja kwa moja kwa nini naupenda, lakini imetokea tunaupenda, ni kama wimbo ambao nahisi ulitengenezwa mimi nikiwepo au nikiwa nimeshiriki.
Wasanii wengi wamechagua kuburudisha zaidi, lakini wewe umechagua kuelimisha kupitia maudhui ya nyimbo ambazo umekuwa ukizitoa na tumekuwa tukizisikia kuanzia tulipomjua Mrisho Mpoto. Lakini mambo yanakwenda yanabadilika, wasanii wengi wanakwenda na trendi na kile ambacho wakati mwingine kinapotea ndani ya muda mfupi. Wewe ni msanii mkubwa pia, unaweza ukaamua kwenda na huo mfumo ambao wasanii wengi wanaenda nao. Saa nyingine kuweza kujiweka mbali na hiyo mifumo ambayo inaweza ikakushawishi kwamba na mimi naweza nikapita huko alafu nikaondoka sawa na vijana. Unawezaje mjomba?
Mjomba, kwanza mimi naongozwa na falsafa. Yaani mimi siongozwi na audience, siongozwi na matokeo. Mimi naongozwa na falsafa. Na falsafa ambazo mimi zinaniongoza ni kama tatu. Kwamba nitakapoona jiwe kwenye njia, mimi sizunguki jiwe kwa ajili ya kutafuta njia. Nikiona jiwe mbele yangu, sikimbilii kulitoa jiwe ili nipite. Nataka nijue kwa nini jiwe liko mbele yangu. Ndio swali huwa najiuliza. Lakini mimi na falsafa ya ndege tai. Tai na kunguru wanaruka. Lakini tai anapokuwa angani akiwa anamiliki upepo, kunguru huwa anakwenda kutua juu ya yule ndege, alafu anamdonyoa, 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 anamdonyoa. Tai ashughuliki na yule kunguru pale mgongoni, anatufanya anaongeza kiwango cha upepo cha anga, anakwenda juu zaidi. Kunguru ule upepo unamshinda, anadondoka, anashuka, anakuja kwenye level yake. Tai anaendelea kufanya kile ambacho anataka kufanya. Lakini mjomba huyu ambaye mmemkaribisha leo, mmesema aje azungumze na sisi, yeye huwa ashughuliki na kufuli iliyofunga mlango. Anataka kujua subira ya kupata funguo ya kufungulia mlango itachukua muda gani, kwa sababu mlango uliofungwa it means kwamba kuna namna ambayo unaweza ukafungua ukaingia. Kwa hiyo mimi huwa nasema subira. Kwa hiyo na kujibu hivyo ni kwa sababu mimi siendi na trending, mimi naenda na falsafa. Kwa sababu mimi situmii mento kuandika, kwa sababu katika uandishi kuna uandishi wa kutoka kwenye roho na kuna uandishi wa kutoka kwenye akili. Vitu vingi ambavyo vinaandikwa ambavyo vinapata trending, na unaona watu wenye, ukiona nyimbo mpya imetoka ukaipenda, jua wewe una akili sana.
Unamaanisha nini?
Ewa. Kwa sababu imeandikwa kutoka kwenye akili. Kitu chochote kwenye akili kikiandikwa kutumia akili kinakuwa kizuri. Kwa hiyo watu wenye akili wanakipenda kwa sababu ni kizuri. Ukikipa muda kinakuja kuwa cha kawaida, kinakuja kuwa cha kawaida. Ukikiongezea muda kinakuja kuwa kibaya. Kwa hiyo ukiona kitu kimeanza vibaya kama hakieleweki, jua hicho kitu hakijatumia mento kuandika, kimetumia moyo, kimetumia roho, kimetoka rohoni, kinakuwa cha kawaida, alafu kinakwenda kuwa kisha kuwa kibaya, kinakuja kuwa cha kawaida, alafu kinakuja kuwa kizuri. Nyinyi ni mashahidi, wakati mimi naanza kufanya hakuna mtu alikuwa anapenda aina ya nyimbo zangu.
Ndio.
Na hata huyu binti alikuwa hapendi nyimbo zangu kitambo.
Na anakiri kwa kinywa chake.
Anakiri kwa makini, lakini baadaye akaja kuniambia kama nazielewa. Baadaye akaja kuwa mshabiki wangu Nambari moja.
Nambari moja.
Hiyo unazungumzia miaka kadhaa iliyopita. Kwa nyimbo yoyote utakayogusa hapo, ukigusa nyimbo ya Nenda Mwalimu, pambano baya kikomo limefikia, vuta nikuvute, historia imebakia, majonzi yamevikwa taji dhidi ya dua, Nenda Mwalimu ni nyimbo ambayo tuliitoa kipindi Mwalimu Nyerere anafariki miaka ile. Ukiangalia salamu zangu, mpendwa mjomba, tumetenganishwa na ukuta. Sidhani kama utatembelea tena hapa kama msimu uliopita, japo kwa sasa umekuwa adimu, pokea salamu zangu. Ukienda msibani aliyefiwa utamjua, atakuwa amevaa tofauti na wenzake, na machozi yasiyokauka, mimi najua ni wewe fulani mwenye rasta.
Kwao ni watu tofauti.
Tofauti kabisa. Kwamba hata yule ambaye unaona watu wengi sana wakitaka kuzungumza na mjomba, wakiwa wanapenda zile nyimbo zangu za zamani, wanasema mjomba bwana, mjomba ni yule bwana, mjomba ni yule wa salamu zangu bwana. Mjomba ni yule wa nikipata nauli. Sasa mimi huwa napenda sana zile ni kuchat nao kwa sababu najua walipewa kazi ambayo ilitumia roho katika uandishi wake na sikutumia akili. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye training kwa sababu mimi natengeneza kazi ambazo zinaishi. Mimi ukiniambia nyimbo ya mwisho kutoa ni ipi, ukiacha ni Mwagirazi ambayo DJ ameipiga hapo, nimefanya na Harmonize miaka mingi baadaye. Lakini miaka mingi nyuma. Lakini unaweza ukaangalia nyimbo kama Tausi niliyofanya na Mbosso ambao nayo pia ni miaka kadhaa nyuma. Lakini mjomba amefanya nyimbo ya kwanza mwaka gani? Miaka 2000 sijui huko miaka mingapi. Hajatoa nyimbo mjomba mpaka lini? Toka lini? Lakini leo mjomba ameitwa kwenye interview. Na nyinyi sidhani kama mnamweza mkamuita tu mtu kama hana kitu. Sidhani nyinyi kama kila mtu anaweza kawa jirani yenu, sidhani.
Kweli.
Ah, sio kweli.
Kila mtu anaweza kawa jirani yenu kwa sababu mwingine anaweza kawa hawi jirani mzuri.
Ndio.
Anakuwa jirani mbaya.
Na anakuwa jirani mbaya. Kwa hiyo mmechagua jirani mimi kwa sababu pia na kazi ambazo zinaishi. Hata nikiondoka bado zitaendelea kuishi. Kwa hiyo namna ambavyo nimechagua ni kuchagua kuwa mfalme wa anga. Kwamba
Asante.
ukitaka kumfukuza Mpoto angani, yeye hangaiki na wewe, yeye anashughulika na kiwango cha anga. Anaenda juu kidogo. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba watu wasiogope giza, kwa sababu hata nyota hazijawahi kuonekana mchana.
Na nakwenda kwenye swali ambalo umegusia kidogo kuhusiana na wewe kutotoa nyimbo hivi karibuni. Hatujasikia kazi mpya kutoka kwako. Nikawa narudi kujiuliza, mjomba kahofia kupigwa teke na vijana ambao wanaendelea kupasua anga la muziki sasa hivi kutokana na ushairi wake. Manake vijana hawa Gen Z, nimetania hapa watoto wa 2000 hawa wanaitwa Gen Z sasa hivi wanataka sana hizo burudani ambazo tunasema wakati mwingine zinakwisha kwa haraka. Kwa hiyo inakuwa ngumu au kukaa na kusikiliza ule ushairi kwa sababu wanaona kama ni saa nyingine wanaweza akakuona kama Mpoto umechanganyikiwa. Huyu mzee anaimba nini huyu? Kwa hiyo hicho kimekufanya uhofie, ukaamua tu kukaa pembeni, tuendelee kuishi na zile ambazo tulikuelewa nazo.
Sidhani kama nyinyi mna enjoy nyimbo. Nyimbo ni nini? Nyimbo sio midundo, nyimbo ni maudhui yaliyokuwa kwenye nyimbo. Kwa hiyo kuchanganya midundo kwa sababu DJ samahani tunaingilia. Hebu nigongee ngoma ya amapiano yoyote tu nigongee. Amapiano yoyote tu ninyanyulie.
Hey.
Nataka niwafundishe kitu hapa.
Kuna jambo tunataka kupata darasa hapa
Amapiano yoyote ambayo inafanya vizuri yoyote tu itakayotupa vibe.
ya kibongo bongo.
Yoyote, yani amapiano yoyote ile.
DJ weka ni nini? Na buku langu hapa DJ, tupigie mapiano kwanza. So enjoy. Pia mama.
Feel, cheza hiyo, sikia.
Si unajua ume wanapocheza?
Gang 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 gang.
Kama hivyo mjomba alivyofanya, kuna mikono, kuna macho.
Mwache mjomba, tuache. Cheza
Hiyo inayo ile gang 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 ipo mwe.
ndo mambo yake.
Hapo huyo anazijua huyu.
Ndo mambo yake.
Yaani kaongea TTC lakini angalia anavyocheza.
Muhenga anajitoa akili.
Wewe kile kitabu cha TTC unaweza kucheza hivi kama unakijua kile kitabu.
Kweti, Maki wanapandisha macho juu, wanarudisha chini.
Kama wana mazingira sasa hivi.
Mm?
Kazi wa mambo leo mndani.
Na hamu sasa.
Kazi wa bara saizi nakuona unauliza kwa kutulia.
Bado ninaye.
Mapepe umeacha. Maana unajua akikupa chuma anakupiga chuma kikubwa zaidi ya hicho.
Ndo vizuri, ndo kinatupa raha hicho majirani.
Haya. Sasa asante DJ, nataka nionyeshe tu kwamba hapo hatujasikiliza wimbo. Hapo tumesikiliza tumesikiliza fani, hakuna maudhui hapo. Kwa hiyo vijana wengi si kwamba wanatoa nyimbo kali, na ndio maana mimi huwa ni shabiki mkubwa pia wa Ali, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda maandishi. Nyimbo kwako ni ipi? Kwa sababu ukisikiliza zile nyimbo ambazo ziko kwenye trending zinaiti, huwezi kusema ni nyimbo, ni kwa sababu ya mixing nzuri na production nzuri, midundo mizuri imechanganywa vizuri. Mtu akasema nakupenda kama papai lililooza kwenye mti, yani kama papai limeoza kwenye mti unaweza kuliwekaje kwenye upendo? Na bado mtu akasema hiyo ni the best, akasema ni hit na ikawa kwenye trending namba 1. Unaangalia aina ya nyimbo unasema ah, sasa hapa. Kwa hiyo ndio maana nikasema ukiipenda ukasema ni nzuri sana, hiyo nyimbo imetumia akili nyingi sana katika kuitengeneza. Kwa hiyo wewe kwa sababu una akili, mtangazaji, lazima uipende. Lakini hiyo nyimbo haiwezi kusurvive, haiwezi kuishi kwa sababu hakuna nyimbo hapo. Siku hizi hatuna nyimbo. Sasa hivi tunaweza kuchanganya baadhi ya material tukapata kitu ambacho kikatu vibe. Umeona huyu wa TTCL? Umemwona? Lakini angalia alivyoicheza, utafikiri Gen Z leo. Yaani kuna siku nasema alikuwa anatingisha kifua.
Tunamzungumzia Umi sasa hapa.
Unaona, hebu tingisha alivyotingisha kifua chako, ulikuwa unafanyaje ile? Kifua ile. Umeona hii?
Na umefanya haya.
Ila Mpoto mbona unanitoa akili namna hii?
Kwa hiyo sikutoe akili kwa sababu ni mwana na kujua. Wewe mwana, siwezi kumtoa huyu mfano wakati wewe nakumudu zaidi. Kwa sababu mimi wewe sikufahamu na kujua.
Nimeshtuka japo niliambiwa nikitaka kujua zaidi tukizima mic niulize.
Ila Mpoto mbona anatoa siri za familia
Sasa mnanianza kunifikirisha. Tuendelee.
Au unataka nielezee tu hivyo?
Hapana, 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 usifanye hivyo.
Sawa basi mseme. Kwa hiyo nachotaka ni kusema kwamba tunaacha. Kwa hiyo mimi nilichochagua sasa hivi ni kuwa mwelimishaji zaidi, kufanya vitu vitulie, kutaka kuwatafakarisha watu kwamba sasa hivi tunakokwenda, Tanzania ina makabila 120, ina lugha 64 ndogo ndogo, lakini kwa hali ya utandawazi na maisha yanavyokwenda, tunaambiwa itakapofika 2034 zitabakia lugha 8 zinazozungumzwa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi unampeleka mtoto wako kwenye kindergarten, unakuja kukabidhiwa mtoto wako akiwa na degree moja form 3, nani chuo kikuu. Wakati gani mtoto wako yule alijifunza? Kwa hiyo wewe unaongea lugha nyumbani?
Hapana.
Mtoto wako
Ndo kabisa. Mama siongei, mtoto ataongea.
mama ataongea. Kwa hiyo ina maana tunavyoondoka, kwa hiyo zile lugha za asili zitaisha kabisa kabisa, kwa sababu mifumo ambayo tunayo sasa hivi, ukimpeleka mtoto shule ana likizo ndani ya miezi 6, mwezi mmoja tu ndo unakaa naye nyumbani. Utapata muda wa kumpeleka nyumbani kijijini?
Amna.
Hapana.
Utakuwa na amna ya kukaa naye. Likizo ya wiki moja, wiki mbili, akija anakuja na package ya homework,
The holiday package sile.
holiday package. Akimaliza anarudi shule kidato cha kwanza, anaanza nani primary, anakwenda sekondari, anakwenda chuo, advance au anakwenda chuo. Kwa hiyo hata serikali ilipoleta maboresho ya sekta ya sera ya elimu, walifanya kitu kizuri, angalau mtoto unapokabidhiwa akiwa na degree yake moja awe na ujuzi. Ndio maana pale kuna mgawanyo, unaweza ukaenda kwenye amali, unaweza ukaenda kwenye elimu ya kawaida, ili mtoto hawezi kupata kitu angalau akija nyumbani kwako na degree, lakini anaweza hata kuingiza uzi kwenye sindano. Kwa hiyo tunapokwenda tunasema ni maendeleo. Mtoto wako sasa hivi akiongea Kiingereza unasema sasa hii ada yangu milioni ngapi imefanya kazi sasa, imeenda vizuri.
Imeenda vizuri.
Lakini mtoto akiwa mzuri kwenye lugha ya Kiswahili, huyo mtoto unasema bado hujafanikiwa. Kwa hiyo tunasema tunapokea mabadiliko, lakini sasa nani atayazungumza? Ni Mpoto leo kaja akawakumbusha hivi ninavyowakumbusha watu kuhusu mtoto wake na kuhusiana na lugha zinapoondoka na Kiswahili na lugha zetu zinapoondoka. Unaona angalau kwenye kipindi cha jirani kuna mtu alikuja akaongelea swala zima la kujipata na kukumbuka. Maendeleo kwetu ni nini? Maendeleo kwetu ni Kwa sababu kama mataifa makubwa yanaondoka huko, yanakuja kutafuta originality zao hapa, wanakuja Afrika kusema labda nilizaliwa Ghana, labda nilizaliwa Tanzania, kwa sababu wao hawana kwao. Ndio maana wanasema hauwezi kwenda kwa jirani kama haujatokea kwako. Lazima utoke kwako ndio uende kwa jirani. Unaweza kutoka kwa jirani ukaenda kwa jirani?
Hapana.
Lazima utoke kwako ndio uende kwa nani?
Kwa jirani.
Kwa hiyo huwezi kwenda kwa jirani kama haujatokea kwako. Kwa hiyo sisi angalau tulikuwa na identity, tulikuwa na utambulisho kwamba huyu ni fulani, kwao ni fulani, lugha yao ni fulani, chakula chao ni fulani. Kwa hiyo wenzetu wanataka kuja kujifunza, kwa sababu wewe huwezi kuwa na champagne, huwezi kuwa na wine kali kulikoni ya Russia au ya Ufaransa. Mgeni anakuja hapa, ameshuka airport, unampatia wine kwenye glasi. Unaweza kuwa na glasi nzuri kuliko za kwao.
Hapana.
Wewe unaweza kuwa na wine nzuri kuliko za kwao. Kwa hiyo leo ukimpa mgeni madafu unaonekana mshamba. Sijui unanielewa ninachotaka kusema, lakini haya atayaongea nani? Nani atawaambia jamani Kiswahili? Kiswahili leo kinafundishwa duniani kote, lakini walimu wengi wa Kiswahili sio wa Tanzania. Kwa hiyo tunakwenda mwisho wa siku historia itabadilishwa, kwa sababu walimu wengi wanafundisha Kiswahili kizuri duniani hawatoki Tanzania. Wapo wanaotoka Tanzania, wanatoka nje. Wazungu leo wanafundisha Kiswahili kizuri kuliko ni sisi.
Ni huzuni.
Kwa hiyo tunakoelekea manake itaonekana historia inaonekana kama kilianzia. Mnaona ile kilizaliwa sijui Tanzania kikafia Uganda. Mnaona ile falsafa inazungumza.
Ndio.
Ile itakwenda itakwenda itakwenda, mwisho wa siku itabakia kwa historia. Kwa hiyo nani mmiliki wa lugha ya Kiswahili kusema Tanzania itasema kwa ushahidi gani? Kwa sababu hata kukiongea hawajui, hata kukifundisha hawajui, kuandika hawajui, lakini
Kuandika ndo kabisa.
R na L watu wanachanganya. R na L watu wanachanganya sana.
Kwa hiyo sasa lini sasa sisi tutashika kipi?
Ndio hivyo tunasema kwenye uandishi.
Sisi kwa mfano Tanzania leo, wewe unasema unajivunia nini kuwa Mtanzania? Mlima Kilimanjaro, ukiacha Mlima Kilimanjaro na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nini kingine?
Tuulizaneni hapa.
Lugha yangu ya Kiswahili.
Sio yetu pekee yetu sasa hivi. Ya UNESCO ameshasema ndio lugha ya mawasiliano duniani sasa hivi, nchi zaidi ya ngapi zinaongea lugha ya sita kwenye biashara.
Na kuna maadhimisho ya siku ya Kiswahili kimataifa.
Ya Kiswahili.
Kwa hiyo tunaalikwa kama wazungumzaji wa Kiswahili. Lakini sina hakika kama tunaalikwa kama wamiliki wa lugha ya Kiswahili.
Okay. Okay.
Sina hakika kwa sababu sikuwepo. Lakini nataka kuzungumza nini? Lazima tuwe na vitu vichache ambavyo vitatutambulisha kama vya kwetu. Leo cha kwetu ni nini? Lugha, chakula, chakula gani leo? Tulikuwa tunasema wale watu wanaongea wana makabila 120 lakini wanaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Ilikuwa ni utambulisho kwamba huyu katoka Tanga, huyu katoka Mbeya, huyu katoka Singida. Kila mtu ana lugha yake katika zile 64, lakini wote tunaweza kuwasiliana. Ilikuwa ni kitu pekee tungeweza kuuza na tukawa material, tukawa mabilionea, tukauza tu utajiri wa lugha. Anawezaje kuongea Kingoni alafu akaongea tena lugha nyingine akamuelewana na mwenzake Kiswahili? Lakini sasa zile lugha zikisha, wote tunaongea Kiswahili, yule anaongea Kiswahili na Japani anaongea Kiswahili na anaongea Kiswahili. Tunawezaje kusema hii ndio ya kwetu? Vyakula hatupo, mavazi tumekosa vazi la taifa, hatuna vazi la taifa leo. Tumepambana, tumelikosa. Kila mtu anayekuja anakuja na mtazamo wake. Lugha ndio hiyo. Tutasema tu Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro, na lile jiwe lilosimama pale inatosha peke yake kusema watu waseme hawa ndio tunawatambua kwa sababu wana mlima mrefu Kilimanjaro.
Haitoshi.
Lakini tulikuwa na vitu vingi ambavyo tungeweza. Kwa hiyo wanaotunza historia, wanaotunza utamaduni, kwa hiyo kila wizara, kila mtu anatakiwa ajitafute kwamba mimi nimepewa dhamana katika nchi kuongoza, nisimamie legacy gani, niache kitu gani kitakachoacha kumbukumbu. Kwa sababu Shaaban Robert anasema maisha hatuhesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu sekunde ama dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka. Ndio maisha thawabu na yanayohesabika. Hatuangalii umeishi karne ngapi, hatuangalii umeishi miongo mingapi, tunaangalia katika nafasi ndogo uliyokuwepo na dhamana uliopewa, umeacha alama gani, ukiondoka watu waweze kuikumbuka. Tunaishi sasa hivi, tunaishi
Sasa mjomba, muda wetu pia unakwenda na tunaamini wengi vijana wa sasa hivi na watu wanaamini kwamba maendeleo ni kuiga ule umagharibi, na ndio maana watu wanajivunia pale ambapo mtoto anarudi anazungumza Kiingereza kizuri, lakini hajui Kiswahili vizuri.
hatari sana.
Wala mimi kuna rafiki yangu nilikuwa namjua, alikuwa ananiambia watoto wangu hawajui kabisa Kiswahili, mimi haongei. Nikamwambia wanaishi wapi? Wanaishi hapa hapa, lakini shule walizosoma yani hawajui kabisa Kiswahili. Sometimes tunakaa na mama watu tunasema inabidi tuanze kuwafundisha, yani unajua yuko anajivunia, yeye anajivunia.
So proud.
Kwa hiyo tuko kwenye kizazi na zama hiyo ambayo naizungumza sasa hivi. Tunaweza kurudi na Tukaweza kurudisha ile misingi ya nyuma ya kujivunia asili yetu, Tanzania wetu, kutafuta utambulisho wetu na kukaa sehemu ambayo tulitakiwa kuwepo kama Watanzania kwa hali ilivyo sasa hivi?
Wanasema unapoanza kujiuliza maswali kama hayo umepona. Kwa hiyo kama sisi tumeanza kujiuliza, yani tumetumia muda wa huu airtime hii ya jirani kujadili hiyo, maana yake kuna dalili ya kupona. Waliopewa nafasi ya kusimamia hilo eneo wanajua kilichofanyika hapa. Tumekatwa pingu za kwenye mikono, tumefungwa kwenye kichwa, hatuone, tumeonyeshwa adui wa bandia, tunafanya mapambano na simba wa plastiki. Ndio kinachotokea hivi sasa. Kwa sababu kila kinachotokea kimefanywa plan na waliopanga kwa zaidi ya miaka 50 kwamba ikifika mwaka 2026 tunataka kizazi kizima chote cha Afrika kiweze kufuata mwelekeo huu. Kwa hiyo kurudi inawezekana, lakini lazima tukaangalie chanzo ni nini. Kama tunashindwa kumtengeneza mtoto leo, tunawalaumu watu kwamba hawapendi nchi yao, wanatukana kwenye mitandao, wamekosa adabu, hawasaidii watu mizigo, hawapishi watu kwenye daladala, kwenye viti, hospitalini kumekuwa na watu wanakula rushwa, wanafanya nini? Wapi?
Unapishana na mtoto mdogo, wewe ndio umwambie ujambo, maana hakwambia hata shikamoo.
Wapi alifundishwa? Wapi aliambiwa? Huyo mtoto ambaye tunamlaumu leo, ambaye hakuona kile kitabu cha TTCL, wapi aliambiwa kwamba hii nchi tuliipambania? Aliambiwa na nani? Alifundishwa, anasoma mtaala gani? Kibanga mpiga mkoloni, kitabu kimeondolewa kwenye mtaala. Adili na nduguze, sijui na nini, mambo yote ambayo sisi
Mzee Tola ala gizani tulimalizana nao sisi.
Hawa the driver.
Mama ntilie na watoto wake
Sasa hivi tulimalizana. Kwa hiyo sasa hivi ni Oxford. Kwamba kitabu, kwa sababu hatukuwa na uwezo kwamba kila mtoto atakuwa na kitabu chake kimoja. Tumeambiwa tutapewa misaada ya vitabu, kwamba kila mtu atapewa kitabu chake, lakini tufuate maelekezo na mitaala mingine ambayo mimi naamini kabisa haiwezi kutusaidia kama tunataka kujenga kizazi, kama tunataka kuacha legacy, kama tunataka kuacha kumbukumbu kwenye nchi. Mti wa milenia tusiupande mwarobaini, tupande mbuyu. Sio lazima uone wewe ulioupanda. Kumbukumbu inaachwa, kumbukumbu hutakiwi kuishuhudia.
Asante. Mmemsikia mjomba?
Tumemsikia.
Message imeelezwa kwa ufupi lakini ina maana kubwa sana.
Kumbukumbu inaachwa.
Mjomba, mnatakiwa mfanye hii kazi kama kweli mnataka kuacha kumbukumbu na kama kweli mmechagua kama majirani, mmechagua kutaka kusaidia. Hiyo ni engo muhimu sana, mkaitengea hata dakika 5 tujitafute, kwa sababu tunaenda, tuna watu kwa watu milioni 61, wote tunaenda pamoja. Hakuna alama ambayo tunaweza tukaacha kama nchi. Yaani watasema ile karne ya 21 kile kizazi ndio kiliua hii nchi. Hatuna cha kujivunia leo. Sio kwenye chakula, sio kwenye mavazi, sio kwenye lugha. Watu hawana heshima, watu hawana adabu, kwa sababu watu wanafikiri maisha ni hela. Lakini katika maisha hatutafuti hela. Hela ikiwa kitu cha kwanza. Mimi kila siku nawaambia kwenye maisha, ili ufanikiwe, mafanikio sio hela. Kama unataka hela, unataka shilingi ngapi? Wewe una umri wako sasa hivi, kama unafikiri mafanikio ni hela, unatafuta shilingi ngapi? Uko hapa sasa hivi unatangaza unatafuta shilingi ngapi?
Hela hazitoshi kwa.
Unatafuta shilingi ngapi ili ufanikiwe?
Siwezi hata kusema.
Kama huwezi kusema basi sio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ni nafasi. Vijana wengi wanatakiwa watafute nafasi. Wakipata nafasi watengeneze majina. Majina yatawapa hela.
Sahihi kabisa.
Lakini wewe unatafuta hela ili atengeneze jina aje kuja kujinafasi.
Kuwavimbia mtaani.
Lakini unatakiwa utafute nafasi. Leo hii mimi huyu kanipigia simu au wewe umenipigia simu nije kwenye jirani. Cha kwanza nilisema naitwa kwenye kipindi gani? Mimi waulize watu mara mwisho kukaa kwenye interview ni lini? Sijafanya interview miaka mingi. Si kwamba sitaki interview, sitaki kuongea, lakini naangalia huyo anayeniita ni nani, kwa sababu anayeniita mimi alitafuta nafasi. Kwa hiyo namjua, akatengeneza jina, nikajua ni fulani ananiita. Kwa hiyo naweza kwenda kwa sababu ni fulani. Jina mlishapata, nafasi ishapatikana. Kwa hiyo ukiangalia kipindi cha jirani, kama unazungumzia maisha ya kawaida ya ukweli, this is the best. Hiki ndio kipindi bora kabisa jirani.
Wewe mjomba kasema wewe ni nani upinge?
We ni nani? We ni nani?
Sio rahisi. Mimi nakwenda kwenye 88. Natakiwa niwe 88 tarehe 1. Leo niko hapa. Who am I? Mimi nani?
Na cancel kwa sababu ya jirani.
Tarehe 1 ni kesho tunazungumzia.
Kesho natakiwa niwe nimeshaanza 88 pale kwenye banda la ushirika Wizara ya Kilimo.
Na aliniambia Umi siendi Dodoma sababu ya hiyo interview, na ajabu nimekubali vipi? Kaambia majirani bwana, tuna mvuto wetu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.